Amen.
Amen.
Twautafuta ufalme wa Baba Mungu ambao bila utakatifu huwezi kuingia.
We are seeking for the kingdom of the Father God, that without holiness you can't get to.
Kwa imani tunaamini ya kwamba kuna kuishi milele na milele baada ya kuondoka duniani.
By faith we believe that there's living forever and ever after leaving this world.
Na hicho ndicho kitu tunakitafuta.
And that's what we are seeking for.
Ndio maana tuna tabu hii yote.
That's why we are laboring all this time.
Na Mkristo usipojua hilo,
And once a Christian, if you don't know that, you live right here,
utaishi humu kutafuta vya duniani,
seeking the material stuff of this world,
ujae wivu na uchungu
and be full of bitterness and envy,
wa humu wokovuni,
right in salvation,
uchungu na
bitterness
kwa ajili ya vya duniani hujavipata.
because of the wealth of this world you've not attained them.
Wakati huko duniani kuna njia nyingi za kuvipata.
At a time, there are so many ways in the world to attain.
Humu tumekuja kutafuta nini?
What have we come to seek in here?
Hallelujah.
Hallelujah.
Kutafuta ufalme wa mbinguni
Seeking for the kingdom of God,
ambao chuo kinasema bila utakatifu huwezi kuona.
whereby the Bible says without holiness you can't see it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio ukijua hilo utajihadhari kila wakati.
That's why once you know this, you'll be cautious every time.
Utajihadhari kila wakati na dhambi.
You will be cautious every time.
Maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because there's no one who knows the time or the hour.
Amen.
Amen.
Na Mkristo mpaka ujue hilo.
As a Christian, you must know this.
Na ajuaye hilo na mwenye nia ya kutafuta ufalme, hata njaa ikaja, hata akachelewa mema, hata akalala kwa makaratasi au ni kwa udongo, yeye anatafuta amani na watu.
And one who knows this, and one with the motive to seek the kingdom, even if hunger comes, even if he'll be led to good things, even if he sleeps in polythene papers or in a muddy house, he is seeking peace with everybody.
Maana anajua hata nikalala kwa gorofa, si kwamba hayo mema siyaombe, lakini anajua hayo hata nikawa nayo hayawezi kuniingiza ufalme wa mbinguni.
Because he knows even if I sleep in a story building, it doesn't mean you should not pray for good things. But he knows even if I own this, they can't take me to heaven.
Lakini hata pale kwa udongo pale, hata pale kwa karatasi pale, hata pale chikoo la mti pale, mradi hajafika kwa yale mema, utamuona ana amani.
But even in the muddy house, in a polythene covered house, under the tree you are, so long as you've not attained the good things, you'll see him with peace.
Amen.
Amen.
Anatafuta amani na watu.
He'll follow peace with everybody.
Utamuona na furaha kwa Mungu wake.
You'll see him delighting himself in their God and is content with all that.
Anakule kuridhika na hayo yote. Si kwamba uridhike na manyonge, lakini ana amani kwamba hata japokuwa katika dhiki hii,
It doesn't mean you should be happy with weak things, but he has peace that even if in this tribulation,
si kwamba itanizuia kuingia katika ufalme.
it doesn't mean it will block me from getting to the kingdom of heaven.
Mradi unakaa kwa la Mungu.
So long as you abide in the word of God, you'll see such a person with peace and happy,
Utamuona mtu kama huyo ana amani na furaha na amani na watu wote, maana ana matumaini ya kumuona.
peace with everybody, because he has hope to get to the kingdom.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo karibuni sana, ni jioni njema ya kukumbushana.
So, welcome aboard. It's a good evening to remind ourselves.
Ukiona umepewa kupumua mpaka saa kama hii, ni kumshukuru Mungu.
If you see you've been given to breathe even this minute, you ought to thank him, God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kumshukuru Mungu wetu.
You ought to thank God.
Ni nafasi amekupa.
It's a chance he has given you.
Dhiki iko chini ya jua, kupungukiwa kuko,
There's tribulation under the sun. Our deficiency is there too.
kukosa mema kuko, lakini wenye matumaini ya ufalme wa mbinguni, hayo hata yakaja, hata upungufu ukaja, hata dhiki gani ikaja, utaona wanafurahi siku zote kwa Bwana.
Lack of good things is there too. But those hoping for the kingdom of heaven, even if those come, even if deficiency comes, whatever tribulations comes around them, you'll see them happy all the days.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wanaamini moja, mabaya yakija fikiri, na mema yakija furahi.
They believe in one. When evil comes, you meditate. And when good things come, you marry.